Awali ya yote, napenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda kwa ushirikiano mkubwa tunaopata hapa kivukoni mahali inapotokea shida hii, pamoja na wakuu wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya Misungwi pamoja na mkuu wa wilaya Sengerema, kwamba muda wote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inapotokea shida hii tukishamjulisha muda wote bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba huduma inarejea na muda wote kufuatilia kinachoendelea, na hata mara mwisho ilivyotokea adha kubwa, kwa ushirikiano mkubwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi utaratibu ulifanyika, watu wakawa wamevuka darajani vizuri na hatimaye hakukuwa na shida tena kwa wananchi mpaka pale tuliporejesha huduma zetu na huduma zikaenda kama kawaida.
Kwa kweli tunapata tabu sana kwa sehemu ya hapa kivukoni, hususan yani magugu maji yamekuwa hatari sana hapa. Feri zenyewe ni nzima, ila tatizo ni magugu maji. Yakishaingia kwenye poropera mpaka injini zinachemka. Mimi mwenyewe mpaka juzi hapa niliingia mwenyewe injini room humo, tukaanza kusaidiana na mafundi wengine humo, tukaanza kutoa yale magugu maji. Yaani kwa ukweli kabisa injini zenyewe ni safi, ni nzima, lakini magugu maji ya hapa ni shida. Sawa. Mwisho yanaweza kapotea muda kidogo ukaona yanarudi. Kwa hiyo sisi madereva tunapata tabu sana. Kama juzi hapa tumekaa kuanzia saa 3 tunakuja kuvuka saa 11. Kwa hiyo tunakuwa tunateseka, abiria wao wenyewe wanateseka, eh? Watu wanaharibu kazi zao, wanachelewa maofisini, kila sehemu. Yaani ni shida hapa. Yaani imeshakuwa ni shida.
Nini kifanyike sasa ili kuepukana na magugu maji?
Kwa kweli mimi nashindwa hata niseme lipi, kwa sababu magugu maji siwezi kujua yanatoka wapi. Sawa. Kwa sababu imeshakuwa ni shida. Kwa sababu ukiangalia hapa maeneo ya Kamanga kule magugu maji huwa hayapo.
Kisha kama kwenye njia za kivuko, changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba magugu haya ni mepesi, kwa hiyo yanavutwa kwenye njia za upozeshaji wa injini, kwa lugha ya kitaalamu tunaita heat exchanger au cooling box. Sasa yakishavutwa humo ndani, maana yake kinachofanyika ni kwamba injini haziwezi tena zikapozwa kwa sababu hewa haizunguki vizuri na maji hayazunguki vizuri. Sasa inapotokea hivyo, maana injini zinachemsha na zinazima. Sasa zikisha zima tayari moja kwa moja huduma inakuwa imekwama. Na kwa uzoefu ndio hata juzi ilivyotokea, ni jambo ambalo limetokea kwa vivuko vyote vitatu. Tunafikiria tunachofahamu hapa. Huduma yetu sisi tuna vivuko vitatu hapa. Vivuko vyote baada ya magugu maji kuingia yakaziba njia za upozaji wa injini, injini zikazima, huduma ikawa imekwama. Lakini kwa sababu tunajua hii ni huduma ya wananchi, tulifanya jitihada za hali na mali kuhakikisha kwamba wanavuka vizuri. Kwanza tulifanya makubaliano na namna nyingine ya kuwavusha kwa daraja la dharura darajani. Kwa hiyo wakapita ili kuhakikisha kwamba hawapotezi muda na hawahangaiki. Na usalama uliimarishwa vizuri kabisa katika daraja letu la Busisi ambalo ni la dharura lilotumika kwa ajili ya kuwavusha.
Adha tunayopata hapa, changamoto kubwa ni magugu maji. Magugu maji yanaingia kwenye mfumo wa kupozea mashine ambapo yanaenda kuziba kwenye sehemu inaitwa heat exchanger. Kwa hiyo akishaenda pale, na maana engine haiwezi kufanya cooling, lazima ichemshe. Kwa hiyo jitihada na juhudi ambazo tunazifanya, tunaenda kwenye heat exchanger pale, tunafungua, tunaanza kutoa yale magugu maji, angalau tuendelee kufanya operation. Jana majira ya saa 1 usiku engine ilizima. Mara ya kwanza tuko Busisi. Kwa hiyo baadaye tukasubiria kidogo, temperature ikashuka, nikawasha ikakubali, tukaja Kigongo. Tulipofika Kigongo kama mida ya saa 2 tumemaliza kupakia, engine ikawa imezima. Kwa hiyo ikatulazimu tushushe magari yaliyokuwa kwenye feri yaingie kwenye feri ya MV Misungwi. Kwa hiyo baada ya hapo nilitoa taarifa kwa mkuu wa kivuko, akaniruhusu nipaki tuanze kufanya hizo jitihada za kuweza kutoa magugu maji. Kwa hiyo tumeanza hiyo saa 3 mpaka saa 10 alfajiri ndio tumemaliza na tukaendelea na operation tena kama kawaida.
Haya magugu maji huwa yanaathiri, kwanza yana wadudu, mazingira yaliyopo samaki wapendelei kutembelea maeneo ya huwa wanayaepuka, na wenyewe wanaokaa mle ni samaki wale kama kamongo, mumi, kama sato, huwezi ukampatia mazingira kama Yapo hayo magugu maji.
Nini kifanyike?
Yateketezwe kama itawezekana, yateketezwe kama itawezekana, yasizidi kuathiri mazingira, maana yake yana wadudu vile vile.
Kwa mfano ile juzi ilitokea magugu maji yaliingia hadi mle ndani kwenye propela. Kwa hiyo tulisaidizana nao kutoa yale magugu maji, ndo kama haya mnayoona tumeyarundika hapa. Kwa hiyo shida ya magugu maji ni kubwa sana. Kwa nini kifanyike ili haya magugu maji yatoke? Haya magugu maji kutoka hapa mpaka upepo. Mwana upepo ukipuliza kwamba mwelekeo uende hivi ndo anaenda, lakini upepo ukipuliza kwamba irudishe huku ndo anakuja anarundikana hapa, inakuwa adha kubwa juu ya magugu maji haya, na feri ndo zinachemsha sasa.
Kwa siku moja abiria tunawavusha huwa ni kati ya abiria 8,000 mpaka 13,000 kwa siku moja, magari 400 mpaka 600 kwa siku moja. Kwa namna moja nyingine, magugu maji yakishafanya hivi yanakuwa yamesumbua watu wengi sana, na uchumi pia wa maeneo haya, kwa sababu wafanyabiashara wanatembea, wanavusha bidhaa zao, kunakuwa kutetereka pia. Kwa hiyo ni muhimu sana eneo hili, na ndio maana tunafanya jitihada za hali na mali kwamba inapojitokeza tu mafundi hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanatoa magugu yote hizo sehemu za upozaji wa injini ambayo ameingia kule, na hatimaye huduma inarejea kwa wakati, kwa sababu kwa maana ya uzima wa injini ziko vizuri, hazina shida, ni magugu maji tu ndio yanaleta shida, sababu kivuko kinavyotembea yanavutwa chini, yanaingia kwenye mfumo wa upozaji, yakishaingia kule injini hazipozi tena, zikishinda tu kupoza injini zinazima, kivuko kinakuwa hakiwezi kuendelea na operation. Hiyo ndio changamoto tunaokutana nayo hapa.